Mjadala wa kutimuliwa kwa baraza la mawaziri unapoendelea, Rais William Ruto amedokeza kuwa anapotarajia kuunda baraza lake la mawaziri atahakikisha anawaunganisha Wakenya wote pasi na kujali misingi ya kimaeneo au kisiasa.
Hapa mbele si mliona maneno nimefanya hapo? Ndio nipange hii serikali tena vizuri. So nikipanga hii serikali vizuri, mimi nataka sasa tuungane kama Wakenya wote ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa zote. Hatutaki tena kuwe na mirengo ama sehemu kona hii ama kona ile. Every Kenyan, because this is our country.
Usemi huu unajia wakati ambao vijana wa kizazi cha Gen Z wamekuwa wakikashifu hatua yeyote ya viongozi wa upinzani kujumuishwa kwenye baraza la mawaziri. Akimpongeza Rais Ruto kwa hatua yake ya kuwatimua mawaziri wake, naibu wa rais Rigathi Gachagua amemtaka rais kutowateua mawaziri kama wale ambao wamekuwa wakiendesha masuala ya kisiasa pasi na kuwahudumia Wakenya.
Ya kwamba tunaunga wewe mkono 100% kwa ile hatua umechukua ya kuvuja baraza la mawaziri, uude upya, utafute mawaziri ambaye watakusaidia kufanya kazi, mawaziri ambaye hawana kiburi, mawaziri ambaye hawaingia mambo ya siasa, watakuwa na wewe kukusaidia pamoja na sisi, ndio tusongesha Kenya yetu mbele.
Sio tu katika baraza la mawaziri, rais ameshauriwa kubadilisha uongozi wa bunge la kitaifa. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amekuwa akikashifu utendakazi wa kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah.
Bado hajaingia katika bunge la taifa la kitaifa na akabadilisha uongozi ambao uko huko, uongozi ambao umezoea kuwakemea Wakenya, kuwazungumzia kwa maringo na madahiro. Wale ambao wameendelea kuchochea vita katika taifa hili kwa kuwazungumzia wale vijana Gen Z kwa madahiro na mambo ambayo ni maringo makubwa. Tafadhali tungetaka kumwomba rais, umemalizana na baraza, umeingia katika kitengo cha polisi, sasa ingia bunge nako kule fanya mabadiliko, nenda katika seneti, lakini kama kuna matatizo pale badilisha badilisha, ndio tuweze kuendelea.